Bishop MK Inspiration.
Sometimes when you go through mateso and something happens, you just remember the suffering, the torture and everything ambayo imepita. Kwa hivyo wana wa Israel wameishi for the past 400 years, hawajasikia habari ya Mungu, wamesikia habari ya mateso. What is in their mind ni kupigwa, what is in their mind ni kuteswa, what is in their mind ni kunyanyaswa, what is in their mind ni kupitia hali ngumu. Alafu Musa amekuja, ni mtu mgeni ambaye hawajui, amewaambia twende basi, Mungu anataka tutoke. Kutoka tu kama hakuna mtu anakufuata ni sawa, lakini wakati unatoka na unajua yule unayetoroka ni mbaya zaidi, inakupatia wasiwasi. Kwa hivyo hawa watu wanataka kutoka, lakini mtu ambaye wanataka kutoroka hana huruma. Ashukuriwe Mungu, maana leo kuna koti, leo kuna majudges, leo kuna hii, kuna sheria. Wakati huo hakukuwa na koti, hakukuwa na human rights. Kwa hivyo ukitoroka na ushikwe unauawa. Alafu kunatokea mtu ambaye haujui, mtu ambaye haujawahi muona, anakuambia twende, nimetumwa na Mungu, twende. Mungu ambaye anazungumziwa hata hauna memori yake vizuri, haukumbuki matendo yake makubwa vizuri. Wewe kile unakumbuka ni huyu Farao. Farao ana wanajeshi, na si tu wanajeshi, ana magari 600. Amechukua magari 600 na amechukua the best chariots ambayo wakikupata wanakushika. The Bible says wakaanza kuondoka. Walipokuwa wanaondoka boldly, Farao akaanza kuwafuata nyuma. Can I go deeper than that? Waliposikia tu farasi, magari zinakuja, wakaingiwa na uoga. Can I talk to somebody here? Umewahi taka kufanya kitu lakini ukakumbuka tu uoga ukakuingia. Oh my God, have you ever tried to do something but when you remember the pain of the past unaogopa tena kusonga mbele? Hawa watu walikuwa na the pain of the past. Kile kilikuwa kwa memory yao ni vita. Every time walikuwa wanasikia farasi akitembea, walikuwa wanajua ni mwanajeshi anakuja kuwatandika. Alafu wametoka, finally wamesema wako huru. They are celebrating and they know they are free. Do you know sometimes you may think you are free and you are not free? Sometimes you may think you are delivered and you are not delivered. That I lay my hand on you today and you say, thank you Jesus, I'm free. But immediately you get to your house, mashida zinaanza kurudi tena, and you ask yourself, what happened on Sunday? I thought I was prayed for. I thought they laid their hand on me. I thought I was delivered. Hao watu wametoka na wanajua wamefunguliwa, lakini nyuma kuna kuja adui. Somebody raise up your hands and say, every time nikifikiria adui aliyonifanyia, ninaogopa, ninaogopa.
Yes. Every time. I do it. Yeah. Ninaogopa.
Is there anybody here ambaye umewahi kumbuka tu machungu alafu ukaogopa kusonga mbele?
Ninaogopa. Yes.
Like you help somebody akakufanyia mambo mabaya. So if you want to help another person, you remember the pain and you say, no, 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 no. Oh, let me preach like I feel it. I want you to raise up your hand and say, Jesus, sometimes I am afraid.
Yes. Jesus. Sometimes I'm afraid.
Sometimes I am afraid.
Sometimes I am afraid.
Sometimes I am afraid. How do you take it? Ulikuwa na boyfriend, mkapendana na yeye, lakini akakufanyia mambo mabaya, ukasema tu huyu afadhali tuachane. So inakupatia uoga. You want to enter into another relationship, but when you remember the pain of the past, unasema afadhali nikae, kwa sababu the fear factor. Can I tell you something? Sometimes kuwa na uoga sio kukosa imani. Oh, salimia mtu mwambie faith and fear can be in the same place.
Be in the same place.
Sometimes unaweza kuwa umeogopa lakini bado uko na imani. Mwambie nikiogopa haimaanishi sina imani. Sometimes unaweza amka usiku ukakosa usingizi, unawaza kuhusu jambo fulani, lakini bado uko na imani. Unasema, what am I going to do?
Yes.
But I still have faith.
Yes.
But In real sense, kama mwanadamu, you are worried.
Yes. Yes.
There is pain everywhere.
Yes.
Umeogopa tu.
Yes.
Unatia tu watu moyo, lakini ndani unasikia kuna kauoga.
Yes. Yes.
Is there anybody here ambaye umewahi tia mtu moyo, lakini ndani wewe mwenyewe umeogopa?
Yes. Yes. Yes.
Is there anybody here?
Yes.
Umewahi tia mtu moyo, lakini ndani yako umeogopa.
Yes. Yes. Yes.
Unasema, "What will happen to me?"
Yes.
Unasema, "What will happen to me?"
Yes.
Lakini ukiongea, unaambia watu, "It will be okay.
Yes. Yes.
It will be alright."
Yes.
But ukienda kulala, you think of the pain.
Yes. Yes.
You say, "What is going to happen?" Have you ever been in a situation where adui unayepigana naye anaonekana ana nguvu kukuliko? Oh my God. Umewahi kuwa kwa hali ambapo adui unayepigana naye sometimes ako na cheo kuliko yako, sometimes ako na pesa kuliko yako, sometimes ako na influence kuliko yako? What do you do when the enemy looks bigger than you are? Ukipigana na mtu mnatoshana na yeye ni sawa, lakini kupigana na adui ambaye amekushinda cheo, ambaye amekushinda umri, ambaye amekushinda kwa kiroho ni hatari. Wana wa Israeli wakaona ndio huyu adui, adui anakuja, lakini si adui wa kawaida.
Yes. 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 Yes.
Huyu adui ako na silaha, huyu adui ako na wanajeshi, lakini sisi tunatembea, sisi hatuna wanajeshi, sisi hatuna silaha, sisi hatutatrainiwa, but the enemy is coming.
Yes. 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 Yes.
Utafanya nini wakati adui ndio huyu amekukaribia, alafu hauna silaha?
Yes. Yes.
Utafanya namna gani wakati adui ndio huyu na hauna uwezo?
Yes. Yes. Yes.
Let me tell you what you will do.
Yes.
Utasonga mbele.
Yes.
You will keep moving. Nataka usalimie watu watatu.
Yes.
Waambie, "Now I know."
Now I know.
Nitasonga mbele.
Nitasonga mbele.
Nitasonga mbele.
Nitasonga mbele.
I'll keep it moving.
Yes.
Salimia watu wanne.
Yes.
Waambie, "I'll keep it moving."
Yes. I've been moving.
Wakati nimeogopa, I'll keep it moving.
Naondoka. Naondoka.
Wakati ninalia, I'll keep it moving.
Naondoka. Naondoka.
Wakati nimeachwa, I'll keep it moving.
Yes. Naondoka.
Salimia mtu mwingine.
Yes.
Mwambie, "Sister, don't be afraid.
Yes. Yes.
Keep it moving."
Yes.
Sit down.
Yes.
Let me bring in our home. Wana wa Israeli wameogopa, wamekumbuka mateso.
Yes.
Kuna vitu vikikufanyikia vinakupatia uchungu sana. Kuna vitu vilikufanyikia vinakupatia maisha mabaya sana, lakini vitu hivyo vilifanyika kitambo na vikaisha. Sasa kuna ukiona tu alama yoyote ya kitu kama hiyo, inakukumbusha, oh my God, inakukumbusha uchungu, inakukumbusha the same pain, inakukumbusha the same trauma, inakumbusha the same torture.
Yes.
Can I talk to some people here?
Yes.
Kuna watu wako hapa walipitia mambo mengi, wengine 10 years imeisha, lakini ukifanya kitu moja, you remind them the pain of the past.
Yes.
Sasa wanaogopa kusonga because wameogopa, kuna uoga fulani of the pain of the past.
Yes. Yes.
I have come to deliver somebody from the pain of the past.
Yes. Yes.
Ulipitia vitu fulani vikakupatia machungu.
Yes.
God has sent me today to deliver you from the pain of the past.
Yes. Yes.
Hautaendelea kulia, hautaendelea kuogopa.
Yes. Yes.
Nimetumwa na ujumbe leo to tell you, my daughter, keep it moving.
Yes. Yes. Yes.
Wewe songa tu mbele.
Yes.
Can I talk to a few people?
Hallelujah.
Lakini Mungu nimeogopa. Keep it moving. Lakini hii inaniogopesha Mungu.
Yes.
Keep it moving.
Yes.
Lakini hii biashara ni ngumu.
Yes.
Keep it moving.
Yes.
Sina mtu wa kunisaidia.
Yes.
Keep it moving.
Yes.
I don't have enough money.
Yes.
Keep it moving.
Yes.
Sina marafiki.
Yes.
Keep it moving.
Yes.
Watu wamenitenga.
Yes.
Keep it moving.
Yes.
Watu wananiongelea vibaya.